Kwa leo ulikuwa mzuri sana, tumepata washindi halali na wamepata zawadi zao, na mbio ilikuwa mzuri, muda ulikuwa mzuri ambao tulipima njia tukaonekana njia iko sahihi. Kwa hata kwa upande pia muda barabarani ulikuwa muda mzuri, viwango vile ambavyo vya kimataifa wachezaji wetu ambao wanatakiwa wavipate wamevipata kupitia mbio hii. Na hii ndio mbio kubwa sana, tunashukuru sana kwa waandaji kuonyesha uwezo wao kuandaa kitu kama hiki kizuri.
Kwa kweli ni mbio ambazo kwanza zimefana na kumekuwa kuna turnover kubwa, watu wengi na washiriki wamejitokeza. Mbali ya kwamba kulikuwa kuna tishio ya kimbunga Hidaya, lakini tunaona watu wamejitokeza kwa wingi na zimefana sana, na nimependa kwa sababu mwamko wa watu kufanya mazoezi kupitia marathon unazidi kukua siku baada ya siku, na ni jambo zuri kwa ajili ya afya zetu. Sisi kama waandaaji wa Sinza kwa Wajanja Marathon, mbio ambazo zitafanyika mwezi wa 6 tarehe 16, kuna mambo ambayo tumeona hapa ni mazuri tutayachukua, lakini tuna mambo ambayo tumeona tunaenda kuyaboresha. Sisi kwetu pale tutakapofanya tutafanyia viwanja vya Posta, itakuwa ni event ya siku mbili. Siku ya kwanza tutawakaribisha wafanyabiashara wa Sinza na viunga vyake waje kutumia platform ya Sinza kwa Wajanja Marathon kusukuma mauzo yao, kufanya seliseli. Kama mtu ulikuwa na product zimekaa muda mrefu, itakuwa ni platform nzuri ya wewe kuitumia kusukuma mauzo yako na kufanya seliseli. Lakini pia ile siku ya pili itakuwa ni siku ya mbio zenyewe.